Miongoni mwa neema kubwa ambazo ametuneemesha sisi ni kutujalia kuwa ni Waislamu.
Miongoni mwa neema kubwa ambazo ametuneemesha sisi ni kutujalia kuwa ni Waislamu.
Al-Islam ayuha al-ikhwa akbaru ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala.
Al-Islam ayuha al-ikhwa akbaru ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala.
Uislamu ni kubwa ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo utaratibu ambao yeye Allah jalla wa ala ametuchagulia na akauridhia Allah subhanahu wa ta'ala.
Uislamu ni kubwa ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo utaratibu ambao yeye Allah jalla wa ala ametuchagulia na akauridhia Allah subhanahu wa ta'ala.
Yaqulu Allah jalla wa ala: waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Yaqulu Allah jalla wa ala: waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan, yoyote ambaye ameutaka usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini, falan yuqbala minhu, hautokubaliwa kutoka kwake, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye akhira ni miongoni mwa wenye kupata hasara.
Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan, yoyote ambaye ameutaka usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini, falan yuqbala minhu, hautokubaliwa kutoka kwake, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye akhira ni miongoni mwa wenye kupata hasara.
Uislamu ndugu zangu katika iman ni dini yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Uislamu ndugu zangu katika imani ni dini yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu.
Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu.
Hii ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ndiyo dini ya mitume wake wote.
Hii ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ndiyo dini ya mitume wake wote.
Wa asluhu alistislamu lillahi bitawhid, na asili yake dini hii ni kujisalimisha kwa Allah kwa tauhid, walinqiyadu lahu bitaa, na kunyenyekea kwake Allah kwa taa, walbara'atu min ashirki wa ahli, na kujiepusha na ushirikina na washirikina.
Wa asluhu alistislamu lillahi bitawhid, asili yake dini hii kujisalimisha kwa Allah kwa tauhid, walinqiyadu lahu bitaa, na kunyenyekea kwake Allah kwa taa, walbara'atu min ashirki wa ahli, na kujiepusha na ushirikina na washirikina.
Nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, fa in ibtaghayna al'izzata fi ghayrihi adhallana Allah.
Nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, fa in ibtaghayna al'izzata fi ghayrihi adhallana Allah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. عباد الله، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla dhikruh na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumuogopa Allah jalla wa ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa neema kubwa ambazo ametuneemesha sisi ni kutujalia kuwa ni Waislamu. Al-Islam ayuha al-ikhwa akbaru ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu ni kubwa ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo utaratibu ambao yeye Allah jalla wa ala ametuchagulia na akauridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala: waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan, yoyote ambaye ameutaka usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini, falan yuqbala minhu, hautokubaliwa kutoka kwake, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye akhira ni miongoni mwa wenye kupata hasara. Uislamu ndugu zangu katika iman ni dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, hakika dini mbele ya Allah Ni Uislamu. Hii ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ndiyo dini ya mitume wake wote. Wa asluhu alistislamu lillahi bitawhid, na asili yake dini hii ni kujisalimisha kwa Allah kwa tauhid, walinqiyadu lahu bitaa, na kunyenyekea kwake Allah kwa taa, walbara'atu min ashirki wa ahli, na kujiepusha na ushirikina na washirikina. Na hiyo ndiyo da'wa waliokuja nayo mitume wote alayhi salatu wassalam. Qala sallallahu alayhi wasallam, al-anbiya'u ikhwa wa dinuhum wahidun, mitume ni ndugu na dini yao ni moja. Na kwa hivyo basi ukisoma katika Qur'an utakuta huu ndio utaratibu wanaohusia mitume kuwahusia vizazi vyao, kuwahusia watu wao. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, baada ya kutaja hii Uislamu kuwa ndio mila ya Nabii Ibrahim, na kuwa yule ambaye ataupinga, ataichukia mila ya Ibrahim, atakuwa ameitia katika upumbavu nafsi yake. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa wassa biha Ibrahim, na akahusia kwa mila hiyo Ibrahim banihi wa Yaqub, watoto wake na vile vile Nabii Yaqub, ya baniya inna Allah astafa lakumuddin, enyi wanangu hakika Allah amekuchagulieni nyinyi dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife isipokuwa mmekufa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hiyo tufahamu kwamba tupo ndani ya neema kubwa, lakini tufahamu pia kwamba kila ambaye ananeemesha na Allah neema, basi ana wanaomhusudu katika neema hiyo. Walyahud wanasara ni mahasidi wakubwa ambao wanatuhusudu na neema hii kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, bali wanatamani lau tukufuru ili tupate kuwa sawa. Qala subhanahu, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani wanapenda lau mngekufuru kama walivyokufuru wao ili mpate kuwa sawa. Wayaqulu subhanahu, wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadda kathirun min ahli alkitab, wanapenda wengi katika ahli alkitab alyahud wan nasara, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, lau wangeliwarejesheni nyinyi baada ya kuamini kwenu, kuwarejesha katika ukafiri. Kwa ajili gani? Hasadan min indi anfusihim, kwa ajili ya uhasidi kutoka katika nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kuwa imebainika kwa wao haki. Ndugu zangu Waislamu, radhi zao Mayahudi na Manasara ili waturidhie sisi Waislamu, basi lazima tufuate utaratibu wao. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuridhia wewe Mayahudi wala Manasara mpaka ufate mila zao, ufate utaratibu wao ndio watakuridhia wewe. Na kwa hivyo basi, kama mtafuatilia sheria yetu ya Kiislamu inatukataza sana habari ya kufanana na Mayahudi na Manasara, atashabuh bihaulai alkuffar, kujifananisha na hawa makafiri ni jambo limekatazwa katika sheria yetu ya Uislamu. Ukisoma Qur'an kwa kuzingatia utafahamu hili. Tumekataza kufanana nao katika aqwal, kadhalika vile vile katika af'al. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an akielezea jambo hili, yaqulu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala aliwakataza Waislamu katika masahaba, kuna kauli walikuwa wakisema kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumheshimu, sio kumteza na kumdharau, la, lakini kwa kuwa kauli hile walikuwa wakiitumia Mayahudi istihzaan linnabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kumfanyia mzaha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah jalla wa ala akawa amewazuia wao kusema hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala qal, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, enyi ambao wameamini msiseme ra'ina, kwa maana raqibna, kwa maana tuchunge sisi, wasma' lana, na tusikilize sisi, waqulu undhurna wasma'u, nasemeni undhurna, kwa maana undhur ilaina, Tuchunge pia, kwa maana ututizame sisi ya Rasulullah, lakini tofauti na ile kauli waliokuwa wakiitaja al-Yahud, kwa kuwa wao walikuwa wakusudia istihza'an bir Rasul sallallahu alaihi wasallam, kumfanyia istihzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-ulama rahmatullahi ta'ala alaihim, aliposema Allah jalla wa ala la taqulu ra'ina ay raqibna wasma' lana, ay uchunge sisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasma' lana, na vile vile utusikilize sisi. Faqala alulama wa hadha kana bilisani alyahud sabban qabiha, na hii ilikuwa kwa lugha ya Mayahudi ni matusi makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min arruuna, yani wao walikuwa kusudia ile neno unatokana na arruuna, yani alhumq, yani ule upumbavu, kwamba Mtume wanamtia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upumbavu. Wa fi hadha, na katika hili nahyun an mushabahati alyahud, na katika hili kuna makatazo juu ya kufanana na Mayahudi. Qala Qatada rahimahullahu ta'ala, amesema Qatada ibn Da'ama as-Sadusi rahimahullahu ta'ala, kanat alyahud taquluhu istihza'an, walikuwa Mayahudi wakisema neno hilo kwa ajili ya istihza, kumfanyia istihza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakariha Allahu lilmu'minin an yaqulu mithla qawlihim, akawa amechukia Allah jalla wa ala kwa waumini kusema mfano wa kauli hiyo. Faqala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, na akasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, naha Allah subhanahu wa ta'ala, amewakataza Allah jalla wa ala ibadahu almu'minin, waja wake waumini, an yatashabbahu bilkafirin, kujifananisha na makafiri, fi aqwalihim wa af'alihim, katika kauli zao na katika vitendo vyao. Kadhalika miongoni mwa dalili zenye kuonyesha juu ya kutofaa sisi kuwahiga na kujifananisha, juu ya kutofaa sisi kujifananisha na al-kuffar min al-yahudi wan nasara, qawluhu subhanahu wa ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah, innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, hakika wale ambao wameifarikisha dini yao, kaigawa dini yao wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay'in, wewe si miongoni mwao kwa kitu chochote kile. Innama amruhum ila Allah, hapana vingine jambo lao lipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, kisha atawapa habari Allah kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, faqawlu al-qa'il, akielezea aya hii Allah jalla wa ala, faqawlu al-qa'il lastu min hadha fi shay'in, kauli ya mtu kusema mimi si katika hili kwa chochote, maana yake ay lastu musharikan lahu fi shay'in, bali maana yake ni kwamba mimi si mwenye kushirikiana na yeye kwa jambo lolote lile, bal ana mutabarri'un min jami'i umuri, bali mimi ni mwenye kujitenga, kujiweka mbali na mambo yake yote. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa idha kana Allah qad barra'a rasulahu sallallahu alayhi wasallam, akiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemweka mbali mtume wake sallallahu alayhi wasallam min jamii umurihim, na mambo yao yote hawa makafiri. Faman kana muttabi'an lirrasul, yule ambaye amekuwa ni mwenye kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam haqiqatan, kwa uhakika, kana mutabarri'an minhum katabarruihi sallallahu alayhi wasallam minhum, atakuwa ni mwenye kujiweka mbali na matendo ya Mayahudi na Manasara kama vile kujiweka mbali yeye mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman kana muwafiqan lahum, na yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kuwafikiana nao hawa makufar, kana mukhalifan lirrasul sallallahu alayhi wasallam, hatakuwa ni mwenye kumkhalifu mtume sallallahu alayhi wasallam biqadri muwafaqatihi lahum, kwa kadiri ya kule kuwafikiana na hawa Mayahudi na Manasara. Ibadallah, pia kuna adilla katika sunna ambazo zinatuzuia sisi min an natashabbaha bilkuffar, kufanana sisi na makafiri, min alyahudi wan nasara wa ghairihim, katika mayahudi na manasara na wengine wasiokuwa nao. Akhraj al-Imam Abu Daud rahimahullah ta'ala, ametoa al-Imam Abu Daud hadithi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazalu ad-dinu dhahira, haitoacha hii dini kuwa ni yenye kushinda, ma ajjala an-nasu al-fitr, muda wa kuwa watu wamewaisha kufuturu.
Baada ya kufunga mtu anawahi kufuturu. Waislam, lianna alyahuda wan-nasara yuakhirun, kwa sababu mayahudi na manasara wao wanachelewesha, wao wanachelewa kufuturu. Kwa hivyo sisi dini yetu ikatutaka sisi tufarikiane nao, tusifanane nao wao, tukafuturu pamoja nao. Kadhalika ametoa al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Huraira aidha, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, juzu shawarib, punguzeni masharubu, wa arkhul liha, na achilieni, ay uturukuha, uturuku liha, ziachilieni ndevu msizinyoe. Khalifu almajus, khalifianeni na majus. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala baada ya kutaja hadithi hii akataja mwenendo wa salaf rahmatullahi ta'ala alaihim katika kufahamu hadithi hii. Faqala rahimahullah, walihadha lamma fahima salaf karahata tashabbuhi bil majus, na hivi basi pindi walipofahamu wema waliotangulia machukizo ya kufanana na majus, fi hadha, katika jambo hili, wa ghairi, na mambo mengine, karihu ashyaa, wakachukia mambo mengi, ghaira mansusatin biainiha, mambo ambayo haija kuja nasi kwa dhati yake, ani nabii sallallahu alaihi wasallam min hadi almajus, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muongozo wa majusi. Kwa hiyo wao wakawa wanatizama ni mambo gani majusi hao wanayafanya, hata kama hawajapata nasi wao kwamba jambo hili halifai, wao kwa kuwa ni mambo yaliyotengaa kwa majusi, almajus wale wenye kuabudu moto, almajus ni makufar wenye kuabudu moto, wao salaf rahmatullahi ta'ala alaihim wakawa wanajitenga na mambo hayo, kuonyesha namna gani sisi tunatakiwa tukae mbali ani tashabbuhi bihaula alkufar, kufanana na hawa makafiri. Nasallallahu alafia wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, adilla ambazo tumezitaja mwanzo ni adilla za kuenea juu ya sisi kujifananisha na makufar min alyahudi wan nasara wa ghairihim, yani atashabuhu bil kuffar kwa umum. Adilla ambazo tumezitaja baadhi yake, pamoja na kwamba ziko adilla nyingi zenye kuashiria kukataza jambo hilo, lakini vile vile sheria yetu imetukataza sisi kufanana na wao, hasa katika ayadihim, katika idi zao wao makafiri. Na haya ndiyo makusudio yangu makubwa ya kutaja jambo hili katika hutuba hii. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala hadhihi al-kalima khalisatan liwajhi al-karim. Kwa hakika sheria yetu imetuzuia sisi kufanana nao wao, kuwafuata wao makafiri, hata katika idi zao, katika sherehe zao ambazo wanazifanya wao. Na nataja jambo hili kwa munasaba wa masiku haya ya mwaka huu wa miladia, mwezi wa 12, na tarehe zimeshapita sana. Maana yake ni kwamba zinafurulizana idi za washirikina za alyahud wa nasara. Kwa hiyo haya nayataja kuikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha nyinyi Waislamu na wale wote ambao, kuwakumbusha nyinyi na wale wote ambao utawafikia ujumbe huu. Dalili zimekuja nyingi. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ametaja baadhi ya adilla ambazo zinaashiria juu ya tashabuh bil kuffar, hasa fi a'yadihim, kufanana nao hasa katika idi zao. Anasema Sheikh al-Islam akitaja aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale Allah subhanahu wa ta'ala wakati ametaja katika sura al-Furqan sifa za ibaduhur rahman, waja wake wema, akataja Allah miongoni mwa sifa zao, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru bil-laghwi marru kirama, na wale ambao hawashuhudii az-zur, wa idha marru bil-laghwi, na wakipita katika mambo ya puo, mambo ya laghu, marru kirama, wanapita hali ya kuwa ni wenye kuyapuuza. Wametaja baadhi ya ahlul ilm kauli kutoka kwa Mujahid rahimahullahu ta'ala, qal huwa a'yadul mushrikin. Amefasiri hii az-zur, walladhina la yashhaduna az-zur ay la yashhaduna a'yadal mushrikin, hawashuhudii idi za washirikina. Na vile vile imepokewa kutoka kwa Ikrima rahimahullahu ta'ala, qal ay la'ibun kana lahum fil jahiliya, yani maana yake alladhina la yashhaduna az-zur, maana yake ni michezo ambayo walikuwa nayo wao katika wakati wa jahiliya.
Na mnafahamu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyotaja Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala min hadithi Anas bin Malik, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Anas radhiyallahu anhu, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, alifika Mtume sallallahu alayhi wasallam al-Madina, walahum yawman yal'abuna fihima, na wao walikuwa watu wa Madina wanazo siku mbili ambazo wanacheza wakifurahia katika siku hizo. Faqal ay sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma hadhani al-yawman, ni yapi haya masiku mawili? Qalu, wakasema kunna nal'abu fihima fil jahiliya, tulikuwa sisi tukifurahia tukicheza katika masiku hayo katika wakati wa jahiliya. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah qad abdalakum bihima, hakika Allah amekubadilishieni nyinyi kwa masiku hayo mawili, khairan minhuma, bora zaidi kuliko masiku hayo mawili, yaumul adha wa yaumul fitr, wa yaumul adha wa yaumul fitr, siku ya Eid al-Adha na siku ya Eid ya al-Fitr. Masiku haya mawili Allah amewabadilishia nayo. Kwa hiyo acheni hayo masiku mengine ili kujiweka mbali na kufanana na mila za washirikina. Ndugu zangu Waislamu, tasahul imepatikana sana kwa Waislamu wengi kila zama zinavyozidi kwenda, kiasi kwamba huenda baadhi ya watu wakadhania kwamba jambo hilo halina neno. Tatizo ni kwamba mimi tu nisiposwali au nisipofunga au nisipohiji au nisipofanyaje, lakini habari ya kushirikiana na wenzetu, hawa ni wenzetu hawa, la, Allah amelikataa hilo. Na tusidhanie kwamba kufanya hivyo labda ndio sisi kupata izza, kupata utukufu, kuwa ni watu, kuwa ndio watu walioendelea mbele za watu. La, nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam fa in ibtaghayna al'izzata fi ghayrihi adhallana Allah. Maneno haya ya Umar al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu, qal nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, sisi ni watu ambao ametupa utukufu sisi Allah kwa sababu ya Uislamu. Fa in ibtaghaina al'izzata fi ghairihi, tukitafuta utukufu kwa njia isiyokuwa hiyo, kwa usiokuwa Uislamu, adhallana Allah, hata tudhalilisha sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utawaona watu ambao ni Waislamu sasa hivi wakizungumzia habari ya mwaka mpya, habari ya Krismasi itakuwaje, mwenzangu utakwenda wapi? La, hilo wewe halikuhusu. Wa min husni islamik tarkuka ma la ya'nik, na katika ubora wa Uislamu wako ni kuacha yale yasiyokuhusu. Waache wenyewe wafanye mambo yao, waache wafanye mambo yao, wewe usifanye. La tatashabbah bihim, usifanane na wao makufar, kwa sababu mtume wako sallallahu alaihi wasallam amekukataza juu ya hilo. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Qumu ila salatikum.